Ikthiru la ilaha illa Allah, fanyeni kwa wingi kutamka tamko la la ilaha illa Allah. Adhkari kubwa sana hii. Leo watu wanaona bora waimbe, bora wakae wafanye vitu vya ajabu ajabu, bora mtu atafune Big G. Kwa hiyo unamkuta mtoto wa kike yani ndo anajiona mrembo, kakamata Big G, na ndo zinaliwa sana na wanawake. Big G na macho tena atembeze. Wanaume wakiona ala, kumbe yale ndo macho yake, ndo anavyoyatembeza vile, na ule mdomo ndo unapokwenda. Ah, mimi simwachi yule, nitakwenda hata akinifukuza hivyo hivyo. Na siku hizi utafukuzwa kwa sababu hiyo Big G inaliwa kwa kuwa ndo unaitwa Big G. Maana yake siku hizi wanawake wanawaita wanaume kwa Big G, wanaita kwa nini Big G? Tunaambia hivyo hivyo, kama mtasema tunaharibu biashara za watu, tutakwambieni Big G. Kitafuna Big G nje mwanamke, watu ndio unaonekana na kidomo chako cho watu, kidomo chekundu kama ulochanwa kwa kisu, watu na macho. Wewe ujijue kwamba wewe umekosa uadilifu, umekosa uadilifu, na kwa kukosa uadilifu huko utaingia katika khataya, makosa lazima utaingia makosa. Kwa hiyo tuangalie vizuri. Leo ukiangalia si hayo tu, kuna nguo ambazo zinaitwa nyavu. Leo wanawake imekuwa kama tuko baharini, wanaume wanavuliwa kwa nyavu. Anavaa nyavu mtoto wa kike usiku au mchana, anavaa nyavu. Jamani, hii zinaa mnaona kama mnavua? Tunakuulizeni, mnatega kwa nyavu eh? Mshakuwa na uzio wa nyavu nyie eh? Unakuta mwanamke kavaa nyavu yake tu, nyavu tu, mwanamume kila akitizama jicho lake linakosa kuwa na uadilifu. Sema ile nyavu imetanda kote, nataka kuiona ile nyavu, hususan ilipotanda imetandia wapi? Tena mwanamke anakwenda kwa mwendo wa kujitikisha, ni kukosa uadilifu. Mpaka kutembea, mwanamke unatakiwa utembee kwa uadilifu, usijitikishe tikishe ukadhihirisha mapambo yako. Bado mwanamke hujaitizama sura ya An-Nur, itakwambia nini? Upo upo tu, haja yako walikwe disco, haja yako walikwe party, haja yako walikwe day out. Kikundi cha wanawake kinatoka katika mtaa na vijana wa maskani wapanda gari moja waelekea day out. Tunawambia hapo hampo kwenye uadilifu, na midamu hampo kwenye uadilifu, basi nyinyi mnatosha kuwa ni watumwa wa shetani.